Ndani ya NTV Sasa. Ila hebu basi tuingie katika lile swala la IEBC na utayari wake. Bila shaka kama nilivyokufahamisha ndani ya studio tayari Kamishna Irene Masit wa tume ya IEBC na vilevile wakili John Sakwa tayari ameingia uwanjani. Bila shaka tujadili swala hili kwa kina zaidi, na nitarudi kwako Irene kabla tuende kwake wakili. Na umezungumzia maswala ya utayari wa IEBC, umetupa kidogo jinsi ambavyo mmejitayarisha, lakini tunafahamu kwamba kuna kesi nyingi ambazo zipo mahakamani kuhusiana na wagombea wa viti mbalimbali. Je, hili pengine huenda likaathiri vipi utendakazi wa IEBC hasa katika matayarisho haya ya uchaguzi mkuu?
Kuna Justice Musinga mwenye aliongelelea hiyo jambo na akasema wanaharakisha kuona ya kwamba hizo makesi zimekamilika kabla tumalize kuprint ballot papers.
Naam.
So aliongelelea hiyo maneno.
Lakini itakuwaje kama hizi kesi pengine zitachelewesha shughuli ya kuchapisha karatasi za kura?
Unajua sasa sijui mpangilio ya kotini na hatuwezi pangia hawa vile wanafanya kazi yao. Itategemea na vile kesi iko na vile itaendelea. Sisi tu ni kutimiza yenye kotini imesema. Ikisema tuendelee na hiyo tutaendelea. Ikisema tutaendelea, tusiendelee, tutafuata vile watasema. Lakini ikishafika siku ya election na tuseme watakuwa wachaamua, tutaketi kama commission plenary wote tuamue way forward. So ni kitu siwezi amua kama Irene kusema tutafanya hivi. Hiyo lazima tuketi wote tukiwa wasaba, tukiwa na chairman na tuone mwelekeo yenye tutachukua.
Na nikuulize tu swali ambalo pengine kila mtu anajiuliza, kila Mkenya anajiuliza, na hasa ni kuhusiana na Mike Mbuvi Sonko wa kaunti ya Mombasa. Na mahakama ya juu zaidi Supreme Court imetoa uamuzi kwamba aliondolewa ofisini kwa njia ambayo inafaa. Na pengine manake amesema kwamba huenda akaelekea katika mahakama ya eneo la Afrika Mashariki. Je, itakuwaje pengine wakipewa orders kwamba zile karatasi ziache kuchapishwa kwa muda? Je, pengine huenda tukashuhudia kuchelewa kwa uchaguzi Nairobi, Mombasa?
Yeah. Nataka kusema kwanza, kila Mkenya ako na uhuru kuzingatia na ile rights iko kwa constitution, political rights na pia Bill of Rights.
Naam.
So Governor Sonko akitaka kufuatilia vile anataka, ako na hiyo uhuru. Hakuna siku yenye mtu atazuia yeye. Lakini kwa maneno ya impeachment, hiyo nafikiri Supreme Court imeongelelea na iko clear kwa constitution. Vile kabla mtu hajakuwa candidate, kuna matarajio IEBC inafuata kuangalia umetimiza hiyo mahitaji, na moja ni hiyo. Juzi High Court walisema tu clear vile nimekueleza, sisi ni watu wa kufuata vile kotini imesema. Ikisema clear, tuna clear. Ikisema usiclear, hatuwezi clear. Sasa umeniambia anaenda East African Court of Justice. So si tutangojea tusikie vile itaenda. But vile nimekuambia tu, whatever yenye tutaamua, tutakutana, tujue kama mtu atakuwa amechelewa kukuwa cleared, tutafanyaje? Kama mtu amekuwa cleared na bado kuna kesi inaendelea, tutafanyaje? So tutaketi na tutatoa hiyo uamuzi kama commission.
Lakini kwa sasa pengine mtatupilia mbali cheti chake baada ya uamuzi wa mahakama kuja zaidi.
Hiyo siwezi sema kwa sababu nimekuambia hata kuna kesi matokeo inatoka leo saa 9.
Aha.
So siwezi hata jua kenye itatoka.
Naam.
So siwezi sema chochote kuhusu hapo. Mpaka tupate hiyo maagizo ya kotini.
Asante sana.
Unajua kesi kama inaendelea kotini, sio mzuri kuongelelea mpaka matokeo itoke.
Naam. Naam. Asante.
Yeah.
Wakili John, karibu sana.
Asante.
Na ukijaribu kuangalia na tume ya IEBC jinsi ilivyo kufikia sasa, pengine kando na wewe kuwa wakili, lakini kutokana na mtazamo wake wako kumradhi, na kesi ambazo zipo mahakamani, je, unahisi pengine IEBC wako tayari?
Anasema kwamba kuna changamoto bado.
Jinsi commissioner alivyozungumza, wana makesi ama kuna kesi kotini ambazo kidogo za changanya, kwa maana in some instances unapata bado hawajaweza kujua kama candidate fulani atakuwa kwenye karatasi la kura ama atakuweko, kwa maana kuna kesi ambazo zimeamuru mtu fulani awekwe na kuna kesi ambazo zimeamuru uchapishaji wa watu fulani usifanywe kwanza hadi uamuzi fulani.
Naam.
Nikirudi katika swala ambalo umediscuss ama umeongelea la Governor Sonko, unapata kwamba High Court ya Mombasa hapo juzi ilisema kwamba iliwapatia IEBC order ama mwelekeo kwamba wamruhusu awe kwenye ile ballot paper na awanie ile nyadhifa, lakini walisema hivyo wakisema kwamba bado yale mambo yake ya impeachment hayajamalizika in terms of appeal. Alikuwa amekata rufaa kwenye koti ya juu kabisa, Supreme Court. So wakasema kwamba uweze ukajua koti jinsi ambavyo itakata kauli. Kwa hivyo hivi sasa kwa vile hajamalizana na upeo wake ama appeal, hawana budi wala kuagiza IEBC wamruhusu arun tukingojea matokeo mengine. Now Supreme Court ikawa imezungumza kwamba ikasema kwamba ile impeachment ilikuwa sawa kwa High Court, ikashikilia uamuzi wa High Court, mahakama ya juu ikashikilia mambo ya mahakama ya appeal, that is appeal court, na wenyewe wakasema ilikuwa ni sawa, na kwa hivyo tunavyozungumza sasa hivi ile impeachment imebaki hivyo. Ikiwa atafile ama atarudi kwa kate kauli ingine ama kesi ya review jinsi ambavyo nimesikia, bado ule uamuzi kwamba impeachment ilikuwa ya halali bado upo until ama hadi wakati ambapo utabadilishwa. So ikiwa leo hii hautabadilishwa vyovyote, katiba inapeana, inasema ni kwa nini mtu kama Sonko ama mtu ambaye anapigania wadhifa kama wake hawezi akaqualify ikiwa amekuwa impeached. Hata akikata kauli katika East African Court of Appeal, lazima ujue kwamba lazima kesi hiyo itasikizwa na labda uamuzi utolewe. Vitu viwili, uamuzi utolewe leo ama kesho, labda itakuwa baada ya kura, which means huenda asiwe pale kwenye kura. Na hata kama uamuzi utatolewa, East African Court of Appeal haina mamlaka ya kuoverrule Supreme Court ya Kenya ambayo jurisdiction yake ama pale kule eneo la mamlaka yake yapo, ambayo ni Kenya, na decision ambayo imepeana vile haiwezi kabadilishwa tu na East African Court of Justice. East African Court of Justice inaweza kuzungumza iseme okay, labda haki yake ilikukwa, labda hivi na hivi, lakini kubadilisha uamuzi
Supreme Court.
wa koti ya upeo ambao ni Supreme Court ni ngumu sana.
Naam.
Kwa hivyo tunavyosimama hivi sasa, unless kuwe na mabadiliko mengine hapo leo ama kesho, hafai kuwania ule wadhifa, hawezi akaidhinishwa kisheria.
Asante. Asante. Asante.
Ndio.
Asante sana wakili John Sakwa. Naam, na bila shaka Irene Masit ambaye ni kamishna wa tume ya IEBC. Tunazungumza kuhusiana na utayari wa tume ya IEBC. Sasa napata mapumziko mafupi, ila tukirudi tuko naingia undani, tuangazie ndani ya IEBC utayari wao katika masuala mbalimbali na pembe mbalimbali ambazo wanafaa kushughulikia kabla ya uchaguzi mkuu. Je, wako tayari? Na tumekuuliza swali kwenye mtandao, je, mtazamaji ungependa IEBC ifanye nini kuhakikisha uchaguzi huru na wa haki? @NicholasWambua_ @NTV Kenya, #NTV Sasa, #Uamuzi 2022. Usiondoke.